اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا أبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الإسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. إلى آخر الآيات المقروءة. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini. La tattakhidhu lyahuda, msiwachukueni mayahudi, wanaswara na manasara, kuwachukua nini? Auliyaa, kuwafanya ndio mawali wenu. Auliyaa, mawali wenu. Waman yatawallahum minkum, na mwenye kuwatawalisha wao katika nyinyi, fa innahu, basi huyo, minhum, ni katika wao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma dhalimin, hawaongozi watu ambao kwamba wao ni madhalimu. Tuko katika aya wazungumza Mayahudi kutoka nyuma huko. Aya zetu ni aya za Mayahudi na Manaswara. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba nyinyi mmezoamini, mko katika imani. Tumeelezwa la tattakhidhul yahuda, tusiwachukueni wale Mayahudi, Manaswara, Makristo, auliyaa, ndio mawali wetu. Ini auliyaa ni jamu ya waliyu, na waliyu ina fasiri nyingi. Ina fasiri ya mtawala, ina fasiri nasirun, ina fasiri ya muhibu, ina fasiri nyingi sana. Ini auliyaa ni jamu ya wali, mafahamu waliul amri, mwenye kutawala. Lakini inafasiri kama muhibu, inafasiri kama nasiru, inafasiri kama mtawala. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza sisi kwamba tusiwachukue Mayahudi wa Naswara wafanya wao ndio watawale wetu, ndio wapenzi wetu, ndio wanasiri wetu. Mategemeo yote tukawa tumewapa wao Mayahudi, badala ya kwamba sisi kwa sisi ndio tutawalishane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, tunusuriane sisi kwa sisi, tutawalishane sisi kwa sisi. Lakini kwa sisi tumemili katika Mayahudi, tukawafanya wao ndio viongozi wetu, ndio watawala wetu, ndio wapenzi wetu, Ndio wanasiri wetu, tukapuka na sana na Waislamu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza jambo kama hili. Mfano, auliya ni nyinyi wenyewe Waislamu, mtawali nyinyi kwa nyinyi, mupendane nyinyi kwa nyinyi, munasuriane nyinyi kwa nyinyi, wafahamu eh? Mutawalishane nyinyi kwa nyinyi. Lakini kuwachukua hawa Mayahudi au Manaswara kwa kuwategemea wao kwamba ndio viongozi wenu, ndio watawala wenu, ndio wapenzi wenu, ndio wanasiri wenu, mwakasahau wenzenu. Hapa Mwenyezi Mungu akwambia la tattakhidhu yahuda wa nasara. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin. Wa man yatawallahum, na mwenye kuwatawalisha wao kwa mambo yetu yote tukawapa wao, mambo yetu yote tukawapa wao. Kwa hivyo ametuziwia Mwenyezi Mungu hata zile siri zetu hatufai kuwapa wao Mayahudi, kwamba mapenzi yetu, siri zetu, mambo yetu yote hatuwezi kuwawashia wao. Kwa hivyo waman yatawallahum, na mwenye kuwatawalisha wao mambo yetu yote ukawa umeyatawalisha wao, umewapa wao, umewategemea wao, minkum fa innahu minhu, basi onani katika hao. Faman tabia alqauma fahuwa minhu. Mfahamu, mwenye kufuata watu naye uko ndani. Lakini hatujakatazwa kuamiliana, tumekatazwa na Mwenyezi Mungu kuwatawalisha mambo yetu, na tukawapata wao ndio zipenzi zaidi kwetu sisi kuliko sisi wenyewe, tukawapenda wao zaidi, tukatoa siri zao zaidi, mambo yetu yote ni wao, mapenzi yetu yote ni yao. Hapa Mwenyezi Taala ametukataza kabisa, wafahamu, lao ni lao na letu ni letu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukutakaza kwamba tusiamiliane nao, tusitangamane nao, tusi pamoja na wao, hilo hakutukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine nimesahau, la yanhakumullahu anil ladhina yuqatilukum wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mfahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawakataza nyinyi Waislamu, mfahamu, wale ambao kwamba wao hawakuwapiga ninyi vita wala hakuwatoeni nyinyi majumbani yenu, antabarru wa tuqsitu ilayhi, na ukafanyia uadilifu. Hakutukataza Mwenyezi Mungu hawajatupiga vita madamu hawakuonyesha uadui. Nafahamu eh? Tumeeleza hatuwezi, hatufai kuwapa mambo yetu tukawatalisha wao, tukawa ndio vipindi zaidi sisi, hapo ndo tumekatazwa. Lakini kuamiliana nao mimi yes yes sijui, hata no no sijui, hata tabu, hata shule sijui, hata chumba cha shule sikijui kwa vipi, hata huyu mwanangu hajui. Umefahamu eh? Huyu mustaman mwenye kupewa amani katika nchi, umefahamu, akiingia wazi. Muahadi ni ule kafiri mizo ahadiana na Uislamu, wakaandikiana kama namna alifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoongea Madina, wakaandikiana mkataba na Mayahudi, wafahamu sio? Wasiingilie na wao hawataingilia, na mwenye kuingilia hawa ni kama fahamu. Hapa wanazuoni wametoa kwamba dola hili na dola ile waweza kufanya mfahamu mashikamano kwa njia hii. Dola ya Kiislamu ikaweza kushikamana na dola isiyokuwa ya Kiislamu kwa njia ya kushikamana, haijakatazwa. Tumefahamiana vizuri eh? Dola ya Kiislamu ikaja kushikamana na dola ya Kiislamu, muahidi huyu. Kisha kuna kafirun harbi, huyu ndo vita huyu, huku ndo hatuwezi kuamiliana naye haswa huyu kabisa, baina samai wal ardhi, huyu ni baina samai wal ardhi, hatuwezi kuamiliana nao makafiri. Akawa ni dhahir na aonesha dhahir na kuitukana Uislamu na kuonesha uadui dhahir na Uislamu, huyu hawezekani kuwa pamoja naye. Hizi ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawallahum minkum, na mwenye kutawalisha hao, fa innahu minhum. Faham? Hata chakula chao waweza kula, wamekualika kunda kula, sio hilu lakum Iko katika aya Qur'an imetuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'amuhu hilu lakum, wa ta'amu alladhina, iko katika aya imetuambia kwamba chakula chao ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao. Mafahamu, amekualika kafiri maadamu hakutokuwa na chakula cha haramu. Wala usiseme pengine huyu amechinja nguruwe, umemuona? Mpaka uwe na yakini. Sharia ni yakini, sharia si shaka shaka. Umeona kwani ndio umeona ile? Hapo ndo masala mbali. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini umewekewa nyama sio kwa nyama nguruwe, alikwambia nani? Al-yaqini la shaka. Mfahamu, tuwe na yakini, tusiwe na shaka shaka. Hata kwa litoka wakati mmoja ikaambiwa Coca-Cola zimetiwa hivyo, watu shaka shaka zile watu kwa zilitoka zitu kama hizi kwamba sijui Coca-Cola imetiwa nini mvinyo kidogo huko, sijui imetiwa nini Coca-Cola, ikatiwa watu mashakili. Umeona, umekwenda kwenye kiwanda, umeangalia, yakini habibi, sio mambo ya shaka shaka bwana. Ad-dinu la shaka. طيب نتبع اليقين. Wazi yani. Kulipiga wakati mmoja watu wakafanya fujo, hey, unakwenda kuja na bahasha hizo, unakwenda kula kwa kafiri, hiyo ni haramu. Hao ni watu wale ambao ni wao ni ulama katika dunia nzima, hakuna kama wao ulama ndio hao watu. Hao ni wale ulama katika dunia nzima, hakuna wale ulama kama wao. Tumefahamiana vizuri eh? Na hakuna mwingine mwenye elimu kuliko wao. Ndio hao kasema, mbona wamekwenda kule chakula cha kafiri huko, walaalikwa wakati mmoja na rais. Wafahamu eh? Ilikuwa zamani hiyo. Sasa wametulia kidogo, lakini zamani ilipiga kelele hizo kwamba wamekwenda kula chakula kile cha haramu, kwenda kufuatia noti.
Na wao wanaalikwa sasa.
Naona alikwa eh? Lakini mbona alisema hivyo? Mafahamu eh? Hata kuhudhuria harusi rafiki yako, sema unaweza kuamiliana na kafiri na kawa rafiki yako kafiri, jamani. Sallu alayhi, mafahamu eh? Wadhihani, mkafanya biashara pamoja, hoteli pamoja, Sheikh Sharif, mafahamu eh? Kaweka na mkaambia Ukristo. Harusi waweza kwenda, nimekualika harusi yako, maadamu haitakuwa mambo ya kupinga Uislamu, hakuna mambo ya haramu haramu, mafahamu eh? Lakini ikiwa chakula au harusi, mfahamu soni ni halali, harusi kile chakula cha halali, harusi kule hakuna mambo ya haramu. Tumefahamiana vizuri eh? Basi unaweza kwenda hata kuzika, madamu hata ni rafiki yako. Muamala, mfahamu, hakuna dini kubwa kama dini ya Kiislamu ina nini? Muamala mzuri. Hapa tumefahamiana sasa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma adh-dhalimin, hawaongozi wale ambao kwamba ni madhalim. Dhulma, dhalim ni dhulma. Dhulma watuambie wenyewe wadhihi ni kukeka kitu sipo pahala pake. Ni kukeka kitu sio namna kitakanacho kufanya kile tu, au kulifanya jambo sivyo namna ya kukiana kufanyika jambo kama lile, ndio hankula ni adhulma, kutoka katika usawa kwenda hankula dhulma. Fahamu eh? Tumefahamiana kama hawa wakatawalisha wale wakawacha lile ambao kwamba havitakikani watukuze wao na kuwafanya wao ndio waongozi wao. Fahamu eh? Basi mwenye watawalahum, basi inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hao ni madhalim eh? Wametoka katika ule sawa kwenda katika ujongo, wameliacha lile kwamba ndilo wakalifanya ambao kwamba si. Mfahamu eh? Nzuri eh? Adh-dhalimin. Fahamu kwa kuonyesha huno sawa, fuata huko huko, kuwatawalisha na kuwanusuru na kuwapenda, yeye akawa ndio atawalisha. Kwa hivyo yeye ni dhalim linafsihi, amejidhulumu yeye mwenyewe binafsihi. Tayeb, eh? Kisha kuna dhalimu li ghairihi, kumdhulumu mwingine, mafahamu wazi, na ukamtoa katika ule sawa kwenda katika haki sikuwa ya sawa, ingawa dhulma ni panafu zaidi kuweza kuizua. Mafahamu, kuna dhalimu li nafsihi na dhalimu li ghairihi. Dhalimu li nafsihi ni hivyo kutoka katika ule sawa, mafahamu, takana ndio hii yakatoka kaenda kafanya silo hivi, na ukamtoa mtu katika lile litakanalo, ukamtoa sivyo, ukampeleka sipo pale aliyopo, ndio maana dhulma. Mafahamu wadhihin. Ingawa wengine sema adhulma kwanza ni nini?
Ni kutoka katika tauhidullah, umedhulumu nafsi yako ukatoka katika tauhidullah, au ukadhulumu usimtii Allah, wewe umejitimisa. Kisha dhulman ukamginene ni ale tuambiao, mfano ukamdhulumu mtu, mfano ukamtembea mtu, ukamghusubu mtu, ukamchukua kitu chake si chako, dhulma li ghairihi. Tayib, na katika miongoni mwa akhlaqi isiyo ili. Kinyume cha dhulma ni al-adlu. Ndio kinyume cha adlu, uadilifu. Ukakifika kitu ndipo pahala pake, ukalifanya jambo ndilo litakanavyo lifanywe ile jambo, lakini tunamzingatia nani? Mungu. Tumefahamiana vizuri eh? Fatara alladhina fi qulubihim maradun, fatara utaona, fatara alladhina utawaona wale ambao kwamba fi qulubihim, katika nyoyo zao, maradhun, wana maradhi, yusari'una fihim, wawaendea haraka wale ambao kwamba wafahamu walo Mayahudi. Fatara alladhina, utawaona wale ambao kwamba fi qulubihim maradhun, wana maradhi, yusari'uhim, ambao kwamba yusari'una fihi, yubadiruna, yubadiruna, wafanya haraka ila tawalisha wao fi batin wa dhahir, katika batini na dhahir, mafahamu, kuliko almu'minina, kuliko wale ambao kwamba ni mu'minina, mfahamu, natawalisha wale wanaenda haraka ili kuwatawalisha wale na kuwapa mambo yao haraka haraka na kuwa na wao kuliko wale mu'minina wakawata kabisa nyuma, mafahamu. Maradhun, tuifasiri maradhun, fatara alqaum, fatara alladhina fi qulubihim maradhun, mafahamu, pana maradhi kana nyoyo zao pana maradhi, kumbe moyo una maradhi, mafahamu, maridhi una maradhi, maradhi tu, ugonjwa ugonjwa. Kuna na moyo salim kwa sifa zake. Moyo ulokufa ni qulubul kufari wal munafiqina, hizi ni nyoyo zimeshakufa, hazirudi nyuma tena kama zimekufa. Fahamu, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, mafahamu, maradun, maradhi ya moyo ni wale ambao munafiqina, fahamu, ni nyoyo za wale almunafiqina waliokuwa na imani hakika. Ndio pale Mwenyezi Mungu akamwambia fala takhda'na bilqawli alladhi fi qalbihi maradun, mafahamu, maradhi yale maasiya, mafahamu, maradhi maasiya, maasiya ile maasiya ya nyoyo wa moyo, mfahamu, masawi alqalbi, kuna mahasini alqalbi na masawi alqalbi, ndio haya maradhi ni maradhi, maradhul maasiya, mfahamu, hasadi, hikdi, fahamu, kibri, ujbi, tayib, mafahamu, bughdhi, wapende watu, ala dhalika, mambo mengi hayo. Hayo ndo maradhu alqalbi. Unifaki ndani ya moyo, mafahamu, wa unafiki uko ndani mbali na moyo, na mdomo ni mbali, mafahamu, ya ndo maradhi ya moyo. Fi qulubihim, fahamu, fatara alladhina fi qulubihim maradhun, moyo uliozima ni ule illa man ata Allaha biqalbin salim, ila mwenye kumjia Mwenyezi Mungu kwa moyo ulo sahihi, ulo afya, usiokuwa na maradhi wala usiokuwa umekufa kabisa, ukamjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ule moyo umepambika na mahasini akhlaqi, na mahasini akhlaq, mema ya tabia, mafahamu. Na hizi tabia njema ukiwa nazo ukaja nayo, basi itakufikisha pahala pakubwa sana, mafahamu. Na hakuna kitu kikubwa kwa mtu kuwa na akhlaqin hasana, kuwa na tabia njema, mfahamu. Ikiwa huna akhlaqi, Huwezi lolote. Huwa ni msala sana, una sana, lakini huna akhlaqi, mfahamu, zitakuangusha. Huna akhlaqi sana, kuswali huswali. Ni lazima hizi mbili tau amani hizi, ibadati wa akhlaq, mfahamu, ibadati wa akhlaqi, hizi ibada na akhlaqi. Hakuna kitu kama akhlaq. Akhlaqi zinakupandisha daraja kubwa sana, mafahamu, zinakupa daraja kubwa sana. Fa innamal umamu akhlaqun, mafahamu, ma bakiyat fa idha dhahabat akhlaquhum dhahabu, mafahamu. Umamu ni akhlaq, na akhlaq kutoka ndani ya moyo, ndio huu moyo ndio akhlaq zinatoka hapa. Ma fihi yakhruju min fihi, ma hazina maana, zinakuangusha. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama mtu atakuja na swala zake na zaka zake na hija zake na saumu zake, shatama hadha wa dharaba hadha wa hadha hadha, wafahama. Kumbe atakuja na swala zake kamili na zaka zake kamili na hija yake kamili na nini yake kamili, zimwangushe zote, zianguke zote zile swala. Amekosa nini? Akhlaq. Unaona hapo eh? Zimeanguka zote hizi kwa kukosa nini? Akhlaq, maadili. Mafahamu eh? Amekosa. Amemshutumu huyu, amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amemvunja cheo huyu, zichukuliwe amali za hawa, mafahamu eh? Amali zake zile wapewe hawa, yatukuliwe na madhambi ya wale apewe yeye. Ameanguka kwa nini? Bi akhlaq, tabia hana, zimemwangusha zote. Mwenyezi Mungu atupe tabia njema. Wayakuluna, na wasema nakhsha, tunaogopa atukule kuwatawalisha wao, mafahamu, na kuwapenda wao na kuwanusuru wao na kuwa pamoja na wao. Wadhi Mayahudi na Manasara na makafiri, wao wanasema nini hawa? Mfahamu, wale waliotawalisha hawa, yakuluna, wanasema nini? Nakhsha, tunaogopa, tumefanya hili kuwatawalisha hawa, kuwafanya hawa ndio manasiri wetu, ndio wafuasi wetu, ndio wapenzi wetu. Kwa nani? Kwa sababu nakhsha, tunaogopa antusibana daira, mfano kutupata sisi mazunguko mabaya. Daira mimbabi dara, mafahamu ya duru, daira, daira, dairatul umur, mafahamu mazunguko ya mambo, si yakatupata daira. Ay, daira ma yaduru bihi zaman min almasaib. Tumefahamiana vizuri, mafahamu ma yaduru bihi zaman min almasaib, yale zungukao na zama katika miongoni mwa misiba, masaibi, njaa, fahamu, taabu, shida, udhaifu, unyonge, daira hizo zote antusibana daira kwa hawa walivyo. Kwa sababu nini? Ya hawana yakini, kumtegemea Allah, wategemea wao kwamba wao hawa ikitupata sisi mambo watatusaidia, au wakipata mambo akituzungukia tutakuwa tuko na tabu, sababu hao ndio wenyewe wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wamemsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Li'annahum fi shakkin, wao katika shaka min nasrillah, shaka na Mungu, wameogopa wale na kuwatangiza wale, kwa sababu wanaogopa antusibana daira, kutupata sisi daira, mazunguko ya mambo ya shida, ya taabu, ya tatizo, ya udhalilifu, ya unyonge. Tunaogopa hilo, ndio tukawashika hawa, ndio tukawakamata hawa, ndio tukawana pamoja na hawa. Wamesahau kwamba Mungu hako, mafahamu, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao hawafanyi lolote, mwenye kufanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu, kwa sababu walikuwa illam yukinu bihi, hawakuwa na yakini. Kama tulizungumza jana, yakini ndio kitu muhimu sana. Wako ni watu ambao kwamba fahamu imani zao zina tashakuki, zina shaka shaka, haziko katika daraja ambayo kwamba ya kinai, ya kutosheka kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ndio mwenye kuwanusuru, Ndio mwenye kuwahami, ndio mwenye kuwa kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ati mimi nikushike wewe, nikaona mimi nikikushika wewe nitaharibikiwa na mambo. Mfahamu mtu umewekwa, mfahamu eh? Lakini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajui fa asallahu, basi hakika Mwenyezi Mungu hakika kwa Mwenyezi Mungu an yatia bil fathi, mfahamu kuleta fathi yake, funguzi wake, mfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au amri min indihi, au kulileta jambo kutoka kwake Mwenyezi Mungu lisikuwa hilo. Fa asallah, ni hakika Mwenyezi Mungu an yatia, kuleta bil fathi, fataha ni fungua, kufutahi, bil fathi ufunguzi, au amrin, au kuleta jambo min indihi, kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wale waliotarajia wao ikawa kinyume, wao walitarajia kwamba wataunusuru, basi wale wale ambao wanataka kunusuru ndio wakadhalilika. Umefahamu vizuri eh? Fayusbihu, wakawa alama asarru, yale ambayo kwamba waliwafanya siri, wakaifanyia siri katika nafsi zao, fi anfusihim, walioyasirisha wale ma asaru fayasbahu, fayusbihu, wakasiri, wakawa alama asaru, kwa yale ambayo kwamba walioweka kwa siri, fi anfusihim, katika nafsi zao, nadimin, wakawa ndio wenye kujuta kwa mambo kama hayo. Walfathi asema ima ni fathi Maka, ikaja fathi Maka, nafahamu eh? Ndio hiyo, tumefahamiana vizuri eh? Asallahu antia bil fathi, mfahamu fathi hii ni fathi Maka, mafahamu, ikawa ndio dhuhuru lislam wa quwwatihi, ukawa ndio kudhuhiri Uislamu, nguvu Uislamu. Ule utarajiwa wao wale ukaanguka wote kwa sababu ya nini? Ya Uislamu kudhihiri. Muona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyafanya mambo yake. Wale wale walikuwa kiatarajia wao wakandoa wamekuwa wanyonge kwa kule kufatisha Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wanyonge watu kama hao. Tumefahamiana vizuri eh? Wa injazullahi wahdi subhanahu wa ta'ala, mafahama, na kuwatoa wale Mayahudi, mafahamu, ndani ya Madina na katika pambizo za Madina, kina Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kaipiga vita Khaibara, mafahamu wadhihin. Tawakkal ala Allah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, mafahamu, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi huyo, mafahamu, fa huwa hasbu, Mwenyezi Mungu mwenye kumtosheleza. Yakulu alladhi, twende kuna moja na Abdallah anasema kuna moja tu, kuna moja tu. Inshallah hapa tutakoma. Haba na haba ujaza kibaba, mafahamu eh? Kuna wengine wanakaa mbali Kimara, kwa wengine karibu ya Bagamoyo, maskini kuja kusikiliza darasa hili. Kama yule bwana anakaa Kimara huyo, yeye akiondoka anaweza Kimara huyo, mafahamu. Kuna wengine hapa, kuna wengine wanakaa karibu karibu ya Bagamoyo, kuna wengine sijui wako wapi Mbagala, sio wewe wapi eh? Karibu wewe Majoe, wengine Majoe,